Wapendwa katika imani, leo Mwenyezi Mungu anatupa mambo mawili ya kutafakari. Ni jinsi gani yeye kama Mungu amewatafakarisha wana wa Israeli katika safari yao, na safari hii ilikuwa ni safari ya changamoto. Kuna wakati walimwacha Mungu, walimuasi kwa sababu ya matamanio ya kibinadamu. Lakini Mungu anawarejesha kwa kusema kwamba mpendeni Mungu wenu kwa nguvu zenu zote, kwa fikra. Na huyo ndiye Mungu aliyewatoa katika utumwa. Hivyo basi wanapoenda kinyume na hicho, Mungu ana sababu zote za kuweza kuwarudi. Na ndio sababu pia katika Injili wanasema kwamba lile hoja alilolitoa Kristo kwa wanafunzi wake lilikuwa ni gumu sana wanafunzi kulipokea. Swala la kifo, mateso yake ambayo yangemwelekeza katika kifo cha aibu kiubinadamu, lakini alijua kwamba yu pamoja na Mungu. Hivyo basi katika ubinadamu wanafunzi hawakulipokea vema. Na nyinyi mnajua kwamba Petro daima alikuwa akisema kwamba bana, usiende katika mstari huo, manake sisi tutaumia, wewe mkuu sana. Lakini Kristo akasema kwamba hiyo ndiyo njia ambayo inanipasa kuchukua. Pamoja na fikra zao za kibinadamu, Mungu anatenda maajabu zake. Wapendwa, kuna hadithi moja nikimalizia nayo ni kwamba kuna ndege kadhaa huwa mara nyingi wakiugua wao hutafuta sehemu ya visisimizi. Wanatafuta sehemu hii na wanaenda wanakalia pale kwenye eneo lao kabisa. Wanapokalia pale, wale wadudu wakali huwa kwanza wanatanua mabawa, alafu wanakaa wametulia tuli. Wale wadudu huwa wanaona kwamba huyu ni mboga aliyejileta mwenyewe. Wanaanza kumpanda kila sehemu. Wanapomtonesha na kumpa sumu walionayo, wakidhani kwamba huyu ndege atakufa, kumbe ndiyo kupona kwake. Kupona kwake ni kuenda kutafuta tiba. Basi kumbe sisi pia kupona kwetu ni kutafuta tiba katika misa takatifu. Tumejiunga pamoja hapa ili Mungu atupe sindano inayostahili. Kumbe basi na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutafuta njia hii ya uponyaji. Hebu sasa tujute dhambi zetu ili tujiweke tayari.